Wagara, wagara ndugu yangu.
Wagala Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, vipi huko?
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Eh. Uh-huh.
Ni amani amani tu kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago,
Eh.
lakini bado ni kimbembe enguru mbembe indama ejali mwenda, nikimaanisha kwamba mambo bado ni ya moto.
Mhm.
Na moto ni moto, ndugu yangu Mwakilembe.
Ndiyo.
Na nafahamu tu kwamba huko kwa ndugu yetu Volodymyr Zelensky
Mhm.
ambaye katika gazeti la Jerusalem Post
Mm.
ambayo limetoka hivi majuzi limesema ya kwamba limetoa listi ya watu 50 ushawishi mkubwa katika ulimwengu wa Wayahudi, listi ya watu 50.
Eh. Mhm.
Lakini cha kushangaza,
Eh.
cha ajabu ni kwamba katika listi ya watu 50 watu maarufu wenye ushawishi mkubwa katika ulimwengu wa Wayahudi, Volodymyr Zelensky huyu ambaye ndio Myahudi wa michongo michongo kama tunavyomuita, kweli ni wa michongo michongo,
Aha. Eh. Mhm.
amekuwa ni dalali.
Sawa.
Zelensky amekuwa ni dalali. Huyu bwana hayupo kwenye hiyo listi,
Eh.
lakini bado ameendelea kuaminika, ameendelea kuaminiwa
Aha.
na ulimwengu wa watu wa magharibi.
Ndiyo.
Ndugu yangu.
Ah, sawa sawa. Na kinachoendelea sasa huko nchini Ukraine, kuna mdau wetu mmoja jana alinitafuta akaniambia amesikia taarifa huko kuwa Urusi ameshindwa vibaya mno, sasa akawa amevunjika moyo. Na sasa sikia bwana, Urusi anapigwa sana huko Ukraine huko bwana. Kamuuliza, wewe hizi taarifa umezitoa wapi? Akasema sijui ilikuwa ni BBC, sijui ni nini. Nikaambia we bwana, achana nayo mambo ya nini bwana ya huko unakotoa hizo taarifa. Sasa ningetamani hasa tumwambie kwanza kinachoendelea sasa hivi hapo, hivyo vita vinavyoendelea, maana yeye unajua ametishwa na kuwa wa Ukraine sio amebomoa daraja sijui nini, kapiga jengo, yani ndizo habari zilizomtisha ndugu yetu huyu.
Kwa akasema Urusi anapigwa.
Anapigwa vibaya mno, yani kwenye taarifa aliyokuwa ameiona huko kwenye vyombo vyao hivyo vya hawa manyang'au.
Kumbe yule jamaa anaweza kaa yuko sahihi pia.
Eh.
Kama Urusi anapigwa vibaya mno, sasa asipigwe, kwani vita ni malaya? Vita sipige nikupige.
Uh-huh.
Vita nikupige nikupige.
Ndio.
Hapigani mtu mmoja, wanapigana watu wawili.
Sawa.
Kwa nataka kupigana huko, mmoja anaweza akachukua pointi nyingi kuliko mwingine.
Mhm.
Tumeelewa? Yaani mmoja anachukua pointi nyingi kuliko mwingine.
Mwingine.
Kwa vita nipige ni nikupige.
Mm.
Ndugu yangu sio Benson Mwakilembe. Lakini Zelensky anaweza kaa anapiga wapi?
Uh-huh.
Anapiga sehemu gani?
Mm.
Anapiga nini? Kupiga sio kama anapiga.
Mhm.
Ila je, yaani mapigo yake na matokeo gani?
Ndio.
Au ni kwamba tu ni kama vile mtoto au mjukuu anayechezea sharubu za babu. Ni mjukuu anayechezea sharubu za babu. Sababu Mwakilembe usema Urusi anapigwa vibaya mno, anapigwaje?
Eh. Aha.
Anapigwaje? Kwa sababu hizi ni propaganda za magharibi
Ndio.
ambazo wamekuwa wakizifanya kwa muda mrefu.
Eh.
Ni Western propaganda.
Aha.
Kumbuka dunia ya sasa media zote kubwa ni za kwao wao wenyewe.
Ndio.
They are controlling mass media. They are controlling the information. Wanaona kwamba tuwaambie nini dunia, tuiambie nini? Tuiambie basi Urusi anapigwa.
Mhm.
Ni kama vile unavyoona Umoja wa Ulaya wamekuja kujua juzi kwamba Urusi Ukraine wanapigwa, lakini tangia vita vinaanza walikuwa wanaambiwa kwamba Ukraine anashinda, anashinda, anashinda.
Eh.
Sasa hivi wameanza kuropoka baada ya kujua kwamba Ukraine anashinda, anashinda, ulipokuwa tu anashinda na njaa, ndio maana anazunguka kwa chakula.
Eh. Ehe.
Lakini mwanzo waliambiwa kwamba Ukraine anashinda, anashinda, Urusi anapigwa. Wakati jana wenyewe wamesema hivi, jana hiyo, jana.
Mhm.
Oh, unajua bwana Urusi, naomba sana simamisha majeshi yako tuzungumze vita viishe.
Eh.
Oh, Sasa hivi yani Zelensky imefika hatua. Hey. Vita ni uchumi wa Kilembe.
Mhm.
Unaingia vita na uchumi wenyewe na wakumbwela.
Ndio.
Naenda kupigana wapi na taifa kubwa uchumi huna. Utapigwa kama kipigo cha mbwa koko. Unapoingia vitani mwa Kilembe alafu una uchumi wa kuungaunga, uchumi huna, unaingia vitani taifa kubwa kama Urusi, utakula kipigo cha mbwa koko.
Mm.
Yaani ni kawaida, sababu wewe vipi?
Aha.
Wewe vipi? Sasa Mwakilembe jana wanalalamika mtu mmoja jana.
Eh.
Ni wao wenyewe wanalalamika, sio mtu mmoja, wao wenyewe.
Wanani wa Ukraine?
Wazungu wa jumla wao na Ukraine na Zelensky wao huyo ambao wanasema anaenda Marekani, si kufanyaje huko, bado anaenda kaa vikao kama mchawi. Na atakaa sana.
Mhm.
Yaani hivyo vikao Zelensky atakaa sana.
Mm.
Atakaa sana kwa sababu unayepigana naye yuko mbele ya muda.
Yeah.
Amekuzidi katika kila kitu.
Ndio.
Kila kitu. Tuna Mwakilembe jana sema oh Zelensky mbele wala wanamlalamikia Zelensky.
Tena.
Sio anaomba apewe msaada ambao mpaka unazidi uwezo wetu. Yaani Zelensky kaomba msaada ambao umezidi uwezo wa wazungu.
Eh.
Yaani anaomba mtu ambao mpaka wazungu wenyewe yaani ameomba kuliko uwezo wa wazungu ambao wanao.
Ehe.
Anaomba silaha nyingi ambazo wazungu wenyewe hawana.
Eh.
Anaomba mifumo ya ulinzi mingi ambayo wazungu wenyewe hawana.
Mhm.
Anaomba vitu vingi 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 ambavyo wazungu wenyewe hawana.
Ndio.
Sasa wanalalamika
Eh.
kwamba mahitaji ya Zelensky ni makubwa kuliko uzalishaji wa nchi zao.
Eh.
Mahitaji ya Zelensky ni makubwa kuliko uwezo wa viwanda vyao vya silaha.
Mm. Mm.
Wanalalamika ndugu yangu Mwakilembe.
Ndio.
Wanalalamika. Na wanasema wenyewe gharama imepanda, vitu vimepanda bei.
Ehe.
Kwa hiyo mpaka silaha zao zimepanda bei.
Eh.
Watafanyaje?
Eh.
Watafanyaje?
Mhm.
Tutampiga adui, tutampiga adui mpaka atembee kwa magoti. Mpaka atembee kwa magoti aje kutuomba msamaha.
Ni kauli ya nani? Ni kauli ya nani?
Dmitry Medvedev.
Mhm.
Kwamba hawana mpango wa mazungumzo.
Ehe.
Hawana mpango wa kuzungumza. Mazungumzo hiyo nafasi shaisha.
Eh.
Hamna mpango, tutampiga adui. Tutampiga adui mpaka atembee kwa magoti mpaka Moscow.
Mhm.
Aje sio kwa mazungumzo, aje kutuomba msamaha.
Mm.
Mwana Vladimir Putin alichukua Crimea 2014, watu wakawa hawajaelewa.
Yeah.
Anachukua ya nini Crimea? Anasema amechanganyikiwa ni.
Ehe.
Anachukua kavishio kadogo. Kavishio kenye watu 2000 tu 3000.
Eh.
Anachukua Crimea ya nini? Watu wakawa wamebaki na sintofahamu.
Mhm.
Hawaelewi kwamba mwenzao yuko mbele ya muda. Tumeona ambaye Vladimir Putin alijiandaa na vita miaka 10 iliyopita.
Mm.
Ile Ukraine ilikuwa na hifadhi tu.
Ndio.
Ukraine ilikuwa ni sehemu yao tangu mwaka 1779, kwa ni sehemu ya Urusi.
Mm.
Haya, lengo kubwa la Vladimir Putin kuingia kule kikubwa zaidi ni kwenda kulipa kisasi. Zelensky, Ukraine imeua sana Warusi wengi nchini Ukraine, Donbass imeua sana, kwenda kulinda watu wake.
Mhm. Mm.
Akachukua Crimea, baadaye akachukua mashariki mwa Ukraine.
Mm.
Unaona alivyo mjanja.
Ndio.
Ni ukanda ule ule. Kapiga Crimea akachukua, alafu baadaye akachukua mashariki mwa Ukraine, alafu akachukua ukanda pamoja na bahari nyeusi yote.
Eh. Eh.
Bahari nyeusi yote anachukua. Kwa lengo la kuchukua Crimea ilikuwa ni lengo la Urusi kumiliki, to possess the Black Sea.
Okay.
Awe na uwezo wa kucontrol the Black Sea, kumiliki kwa ile bahari ya Azov yote anaichukua, na bahari nyeusi yote anaichukua, anachukua na Crimea.
Eh.
Utamwambia nini?
Eh.
Utamwambia nini? Na bahari ya Odessa, ukanda huo wote, 70% ya uchumi wa Ukraine unategemea bandari ya Odessa. Hiyo inategemea bahari nyeusi.
Eh.
Jamaa akachukua mapema sana, watu hawakumuelewa.
Mhm.
Upuuzi wao waliofanya Marekani ni kutuma CIA kwenda kumpindua nani? Viktor Yanukovych 2014, kiongozi aliyekuwa amechaguliwa kidemokrasia ambaye alikuwa ana
Eh. Yeah. Mm. Yeah.
neutralize uhusiano wake na Urusi kama alivyofanya Angela Merkel.
Mm.
You must be neutral.
Ndio.
Unapoona huku kuna manufaa, kuna manufaa, uko katikati. You just be neutral. Usiwe mpumbavu, kuwa neutral.
Mhm.
Sasa wewe unakuwa mpumbavu tena ndio upande mmoja. Unakuwa upande mmoja wakati una majirani zako hawa hapa.
Ndio.
You have to be neutral. Ili ubalance. Uishi uwe na uhusiano mzuri na jirani zako ili kuepusha mengine. Ndio maana Vladimir Putin anasema hivi, Zelensky, Ukraine tutaka kwenye katiba yao wafanye reformation within their constitution.
Mhm.
They have to reform their constitution.
Mhm.
Na waweke pale neutrality kwamba sisi tuko neutral, hatuko upande wa Urusi, hatuko upande wa Marekani, tupo katikati for the benefit of your people.
Ndio.
Sasa wewe unataka kuua watu wako, unaua watu wako kwa upuuzi wako.
Na hajali jamaa. Na hatari kweli.
Kuna kipande kimoja cha movie Mwakilembe inasema The Wheel of Time.
Aha.
Nimalizie hapo. Movie inaitwa The Wheel of Time.
Mm.
Mama mmoja alikuwa anaumwa sana.
Mhm.
Alafu nyuma wanafukuzwa na mavitu ajabu ajabu wanafukuzwa. Sasa yule jamaa alikuwa ule mama alikuwa amembeba ambaye ndio mkombozi wao, lakini anaumwa.
Mhm.
Yule jamaa ikabidi akimbilie sehemu ambapo kuna ulinzi lakini ni hatari.
Mm.
Safe but dangerous. Kuna mjumba fulani akaingia huko ndani. Kwa yule mjumba, yule jamaa akawaambia wenzake, jamani, hapa tulipoingia wao wanaotufukuza hawezi kuingia hapa.
Mhm. Mm.
Akawaambia jamani, sikilizeni. Hapa tulipoingia ni hatari zaidi kuliko tunakotoka.
Mm.
Ila nawaomba msiguse kitu chochote.
Aha.
Dogo mmoja mpuuzi akagusa.
Eh.
Walipogusa bahari ikaibuka pembeni ndani.
Eh.
Mama akazinduka. Mama alipozinduka, baada ya zile kasikasi. Mama alipozinduka akasema, "Eh, sasa huku umetuleta wapi tena?"
Eh.
Mgonjwa anauliza, mbona mmekuja kutuua?
Mm. Mhm.
Ndio Zelensky sasa.
Eh.
Ndio Zelensky sasa. Yaani yeye alifikiri kwamba kwa takiwa upande wa Marekani yuko safi zaidi.
Eh.
Kumbe ni safe. Yes, it is safe but dangerous.
Ndio.
It is safe but dangerous. Once you mess up, once you mess up with Americans, it is very dangerous.
Mhm. Eh.
Sasa kamkimbilia kule.
Aha.
Unaanza kusolve your problems na jirani yako, unakimbilia upande wa pili ukiambia kwamba ni salama zaidi, kumbe ni hatari.
Ndio.
Sasa no hayo anasema kwamba mwisho wa siku akawa amevunjika guu.
Mhm.
Mambo yamekuwa ni mazito kwake.
Eh.
Vladimir Putin alijipanga muda mrefu. Anapewa vita vya ndio maana vinaitwa vita vya kimkakati.
Ndio.
Yaani ni vita vya kimkakati.
Aha.
Sio ili mradi, ni vita vya kimkakati. Majimbo ya Donbas ni majimbo ya kimkakati.
Eh.
Bahari Nyeusi ni bahari nyeusi ya kimkakati. Crimea ni Crimea ya kimkakati ambayo Vladimir Putin ameiwahi mapema. Sasa imekula kwa wote.
Mm.
Mwambie ndugu yako ya kwamba wewe anasema Zelensky anashinda. Mwambie Zelensky ashindi, isipokuwa anashinda kwenye vikao vya vikoba.
Aha.
Anashinda na njaa. Hawezi kushinda vita, anashinda na njaa.
Mhm.
Lengo kubwa la Vladimir Putin Mwakilembe ni pamoja na kuhakikisha Zelensky hawi mwanachama ama Ukraine hawi mwanachama wa NATO milele na milele daima. Ndio lengo kubwa, hata kuwa mwanachama wa NATO na hata kuwa sehemu ya Umoja wa Ulaya milele na milele daima. Wazungu pia wanaogopa kufanya hivyo, pia ni kumuingiza Zelensky NATO ni kwamba nyie mnapalilia mnataka kuwa majivu.
Mm. Ndio.
Wazungu wameona hatari Mwakilembe, wameona hatari.
Eh.
Wameona hatari kabisa kwamba hapa, na wanasema hivi, jamaa amesema hivi jana kwamba wazungu ni wabishi.
Mhm.
Wazungu ni wabishi, wataacha ubishi pale watakapoona miji yao inawaka moto.
Eh, ndio.
Wazungu ni wabishi kwa sababu vita haviko Ulaya, haviko Ulaya Mashariki.
Eh.
Wataacha ubishi pale watakapoona miji yao inanukia nyuklia, nyuklia inawaka moto, ndipo wazungu watapata akili, lakini sio kwa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Yangu ni hayo Mwakilembe.
Da. Mimi nakushukuru ndugu yangu.
Nikushukuru na wewe Mwakilembe, tuwaalike ndugu zetu ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia wapate taarifa na maarifa, ni kuepuka kuishi maisha michongo michongo.
Eh. Mm. Mhm.
Tunawaalika ndugu zetu kwa kupiga simu namba 0787 14 52 65, 787 14 52 65. Namba hii ni WhatsApp tu Mwakilembe.
Mhm.
Nakushukuru ndugu yangu.
Asante bwana, na mimi nakushukuru pia.
Haya.
Haya.